Unavuta mguu, shida nini?
Dada ametekwa.
Ametekwa? Akina nani ambao waliomteka?
Mimi siwajui kaka, kwa sababu alikuja tu pale na kutuvamia sisi wakamteka dada.
Sehemu gani ambayo waliomtekea unaweza ukanipeleka?
Ndiyo, naweza kukupeleka. Ni kule msituni.
Onekana mkuu anafaidi sana huyu mrembo.
Ah, Steven acha tamaa mwanangu. Vipi wewe?
Sasa umwangalie.
Mtoto wa mkuu huyo mwanangu.
Onekana anaboresha hapo aisee.
Ah, acha hivyo mwanangu.
Niachieni.
Wewe mchumba vipi tumpata kazi kumteka alafu tena hapa nitetemeusho wewe tulia mazingira vipi? Hebu tu alafu kaza mtoto wa kike vipi wewe?
Wewe usimkazie mchumba hivyo wewe.
Ah bwana Steven
Uone huyu mrembo huyu unamkaziaje hivyo?
Hey.
anachukua.
Kwani kuna shida gani hapo?
Ah, cool master. Tulikuwa tunampata tu sifa mchumba huyo, si unajua mchumba wa moto huyo mkuu.
Hey! Unajua unaoongea naye?
Basi mkuu, nimekuelewa.
Steven.
Naam kiongozi.
Kafanya ulinzi. Hakikisheni ulinzi unakuwa imara.
Sawa mkuu.
Asiwe mpuuzi yoyote atakayetusumbua hapa.
Tumekupata mkuu, tumekupata.
Changamka.
Hawa tuzidi tuzidi.
Kwani wewe nani? Kwani unanifanyia haya yote? Kwani nimekosea nini?
Unataka kunijua si ndio?
Kwani wewe nani? Niachie niende.
Wewe ulijitia mjanja sana. Ulijitia mjanja sana.
Kumbe ni wewe.
Wewe ulijua nani?
Niachie.
Kwa hiyo ina maana mimi thamani yangu kuijua mpaka umeenda kumkubalia yule boya. Nimekupambania kwa mangapi mimi? Nilikubali nikakabe. Nilikubali niitwe mwizi kwa sababu yako. Leo hii unamkubali eti boya yule kisenge kisenge tu. Unafikiri mimi nikubali vivi? Siwezi kukubali. Na safari hii nitawanyosha. Na huyo boya wako namsubiri kwa hamu sana. Akifika nataka nimfanye. Safari lazima niwanyoshe.
Shemeji.
Shemeji, nini hapa eneo hili?
Kwa hiyo bwana shemeji, hivi nyinyi mlikuwa mnatoka wapi kwanza?
Tulikuwa tuko kule bondeni.
Ndio.
Tumfika huku kuna watu wakamziba dada uso afu mimi wakanikaba. Sijajua nini kilichoendelea.
Hivi mbona inaingia akilini bwana shemeji? Ni kweli kabisa hii swala hii?
Mimi hapa kwa kweli sijui chochote shemeji, kwa sababu kuna sijui mbaba sijui mkaka nimeona hapa amekuja hapa amejifunika sijui na max sijui na nini, katoboa huku, basi ndio waliomteka dada, alafu walikuwa wawili.
Sasa sawa basi shemeji, nahitaji nikugee hiki kifaa hiki utakiweka sikioni, kivae sikioni, sawa? Kivae sikioni popote alipokuwa dada yako, kama utamuona light kwamba ukimkutana naye humu njiani, naomba unielekeze kupitia hicho kifaa, sawa? Okay, pita njia hii, mimi napita njia hii, tujaribu kufight tujue tunafanyeje, sawa? Na kama utamuona waifu usisite kuniambia, utaongea tu kupitia hicho kifaa.
Hebu tulia wewe. Unaenda?
Wewe kijana, unajitaka kweli wewe?
Unaenda? Nikuulize wewe. Wewe kinakuhusu nini huku msituni? Yaliko hapo msituni, yaache msituni. Hayakuhusu. Kama unataka malizana kwanza na mimi afu uingie msituni.
Sina shida na wewe, namtaka mke wangu Mama Yoyo.
Unajua brother anachekesha sana. Mke wako ndo mimi niliyemteka. Kwa maana nimesema pambana kwanza na mimi afu uingie chaka. Sababu mkono upo hapa.
Wewe huko msitu unampata nini?
Wewe nakuulizaje?
Hivyo dogo unajitaka hujitaki?
Hapa jembe au kisu? Afe kipa, afe beki. Mimi leo nakugongelea msumari leo.
Hivyo dogo wewe. Wewe dogo vipi? Mbona mimi nakushangaa? Mdogo wenyewe mdogo hata kwa mkono hujai afu sasa unaongea maneno mengi dogo. Eh? Itafe kipa afe beki. Wewe dogo wewe acha utani dogo. Hivi dogo unaelewa? Ah dogo dharau hizo. Kwanza vipi wewe?
Na nitawafahamu wote mliofanya hili swala. Washemeji? Shemeji, wamekuumiza?
Ndio, ameniumiza kidogo tu. Hapo mwendo misumari tu.
Lakini si upo sawa?
Ndio.
4435 Ile ile.
Ndio kodi.
Mwendo wa misumari tu. Haya sawa. Wewe nenda kaendelea kumtafuta dada yako, huyu niachie mimi. Mwendo wa misumari tu. 4435 Ah, sahihi makini.
Ndio kodi.
Au kama. Njoo. Njoo. Nataka nikuulize, ani wangu yuko wapi?
Yupo kule.
Wapi?
Katikati ya msitu kule.
Na aliyemteka mke wangu ni nani?
Yupo na mkuu kule.
Hivyo wewe unajitaka kweli wewe kijana? Unaweza kwenda kunionyesha? Sasa ninachokitaka tutoke mimi na wewe mpaka kwenye kambi uliyomtekea mke wangu. Ukanionyeshe kambi lile, unaishia hapa. Ndipo uhai wako utaupata, sawa?
Mimi siwezi kwenda kule, mkuu hata niua.
Kwa atakuua. Sasa kunipeleka hutaki na umeshaniambia yupo katikati ya msitu. Sasa dawa yako ni hii hapa. Sasa let's go. Hapa ni mwendo wa misumari tu. 4435 kodi.
Tulia. Oh, sikia. Huyu kama vipi nimalizana naye tu kabisa.
Sawa kiongozi.
Au unasemaje?
Yote sawa tu.
Wewe sikia. Wewe si unitaki. Si unitaki mimi.
Niachie! Niachie!
Mkuu.
Niachie!
Mkuu.
Niachie!
Azalani. Wewe mkuu.
Nini?
Ukitosheka na mimi niachie kidogo.
Toka huko. Toka huko. Nenda kaweke ulinzi kule. Toka nimekwambia. Toka angalia ulinzi huko.
Asa.
Niachie! Niachie!
Wewe usinitaki. Leo nitakufanyia unyama ambao wewe kutegemea katika maisha yako.
Shemeji.
Eh.
Yule mtu ambaye alimteka dada yuko huku.
Umemwona? Location?
Katikati ya msitu. Njoo haraka.
Okay, dakika mbili, dakika mbili.
Fanya haraka shemeji. Anataka kumfanya kitu kibaya.
Dakika mbili. Zakaria. Wewe. Zakaria.
Unacheka nini?
Mwisho wako unafika.
Dogo nitakuvunja shingo. Wewe ngeti.
Mwisho wako unafika kwa maovu yote uliyotenda. Baba yako anafika. Usinesenese, tulia.
Zakaria.
Auongee na Zakaria hapa. Wewe si unajua kuchukua wake za watu tu. Sasa kama unahitaji kukutana na mimi, nakupa nafasi moja. Njoo katikati ya msitu.
Wewe ni nani unaongea kwenye kifaa cha Zakaria? We, shemeji.
Sikiliza we dogo. Ndahakikisha katika huu msitu atoki mtu akiwa salama. Vichwa vyenu vitakuwa lali yangu. Wote nawafanya tamaliza maisha yake. Tena namtamani kwa hamu sana.
Wewe. Sikiliza nikwambie. Iko kibwana chako sio Kisaya kimeshapiga simu. Na leo nitahakikisha huyo bwana wako nammaliza katika huu msitu. Alafu mimi na wewe ninamuita shehe na ndoa inafungwa ya mkeka. Hapa bila ubishi. Yaani mimi nilikubali kupigwa, nilikubali kudharaulika, nilikubali kutukanwa kwa sababu yako. Leo hii mimi sina samani, unaenda kuona kikaragosi kama yule. Na mdogo wako nimeshamteka tayari. Nimemfungia kule. Bado unamsubiri huyo Isaya kikaragosi chako hiko.
Kwa ushetani wako ambao umenifanyia mimi, na kuhakikisha leo unaenda kufa ndo mwisho wako. Na mimi sipo tayari kufunga ndoa ya mkeka na wewe. Mimi mwanaume ninayempenda ni mmoja tu, Isaya. Siwezi kutembea na jambazi kama wewe.
Ah, wewe unasema kwamba unampenda Isaya. Sasa sikiliza. Leo ndo mwisho wa huyo Isaya wako. Yesu anasema anagongomolea misumari. Mimi nitamgongolea nondo. Nitamgongomolea nini? Nondo. Nitawaonesha.
Shetani wewe.
Zakaria! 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 Nini tena bwana shemeji? Ah, hao mwewe mbona unanipanda sana kichwani hawa shamba? Sasa Zakaria, ngoja kwanza nikusaidie kwanza, alafu nielekeze hivi vitu kavifanya nani. Wakati huo wewe ukiwa kwenye hali nzuri.
Usijali kuhusu mimi, nenda kwanza kamkomboe dada.
Hapana Zakaria, hata wewe unahitajika kuwa kwenye hali nzuri, ndipo tukamfuata yule dada yako. Usijali shemeji, utakaa sawa sawa. Najua unaumia sana.
Mwenye ndio yule pale.
Nilijua tu utafika. Na leo ndio mwisho wako.
Ina maana huyu ndo aliyemteka wife?
Ndio, ndo huyo hapa alimteka dada.
Na leo hii siwezi kukuacha utoke salama katika huu msitu. Na hakikisha damu yako itamwagika hapa katika msitu huu.
Zakaria, na imani wewe ni shujaa sana, sawa? Naomba toka hapa saizi mfuate dada yako. Nadhani utatambua tu yuko wapi. Kisha una kifaa wewe, utanitafuta kupitia hicho kifaa. Acha nipambane na huyu. Au kama
nitakunyosha leo.
Jo, au kama.
Nilikwambia hautatoka salama kwenye msitu, na leo ndio mwisho wako.
Ndio maana nilisema shemeji yangu ni shujaa baadaye. Laiti kwamba serikali ingefahamu kabisa kama uwepo wako wewe upo, ungekuwa mbali sana. Ona sasa, kanisaidia huyu mtoto. Nilikuwa nakufa. Hela, safari ya hela. Ila huyu mtoto kanisaidia.
Kauli ile ile. 835. Na kodi. Ngele msumari tu.
Ah, mke wangu. Ni wewe tena? Ni wewe.
Mwendo wa narudi kwenye utawala, narudi kwenye utawala. Ni mke wangu halali wa ndoa. Eti kuna mtu anataka tu kuja kumchukua chukua from nowhere. Hey, bwana shemeji, fanya maandalizi ya kuchukua vinavyochukulika. Kama kuna cha kumfokoa huyu boya, mwibie tupite.
Hata shilingi 10.
Ana hata shilingi 10. Nguo hata saa. Ah, mama. Basi bwana shemeji, tuondoke. Nina furaha, nina faraja.